Jina la Yesu, Mungu wetu aliye hai, tunakubariki, tunakutukuza, tunakuinua kila wakati. Tunasema asante kwa wakati huu, asante kwa kutupa siku ya leo. Ninakushukuru kwa sababu umetufanyia muujiza. Wapo waliotamani kuiona leo, lakini hawakupata neema hii. Mimi na hao wengine ambao umewapendelea Bwana, hii ni neema, si kwamba ni kwa nguvu zetu na si kwamba ni watakatifu zaidi ya wale wengine, bali sisi ni wenye dhambi. Tunaomba rehema na toba ujifunue kwetu hata katika ibada hii ambayo tumejikusanya mahali hapa ili tuweze kusemezana na wewe Yesu. Tunahitaji neema yako ikapata kujifunua kwetu tangu sasa na hata milele. Nenda kinyume na kila mfumo wa adui na kila roho za adui zinazofanya kazi ya kupotosha ujumbe wa neno la Mungu na kutoa tafsiri kinyume na mpango wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na ruhusu damu ya Yesu ikatawale katika ibada hii, ikakae kwa kila mmoja, ukajifunue kwao na kujidhihirisha kwao katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Basi naomba uketi. Wakawatumikisha Waisraeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa machungu kwa kazi ngumu, kazi za chokaa, kazi za matofali na kila namna ya kazi ya mashamba na kazi zao zote alizowatumikisha kwa ukali. Naomba angalia, mateso ya Israeli yanaibuka baada ya mfalme mpya kutawala Misri, Farao mpya. Farao ni ukoo wa kifalme. Kwa kuna Farao yule aliyemfanya Yusufu kuwa waziri mkuu, na kuna Farao huyu ambaye aliwatumikisha wana wa Israeli. Sasa Biblia inaonyesha kwamba huyo Farao akaja na mbinu mpya kwamba angalieni hawa watu wanavyozidi kuongezeka, tena wana nguvu, wanavyozidi kuongezeka, kuna wakati itatokea vita, watashikamana na adui zetu. Sasa tuanze kuwatenda kwa akili, tuwatendee kwa akili, yaani tuanze kuwaingiza kwenye mfumo wa maisha ya mateso, tuwabadilishie mfumo, badala ya kuishi kwa uhuru kwenye hii nchi, tuingize mfumo mwingine wa kiutumwa. Biblia inaonyesha kwamba Israeli wakaanza kuingia kwenye maisha ya utumwa, wakamjengea Farao miji, wakafanya kazi za matofali, wakafanya kazi za mashambani, kazi zote ngumu za chokaa walifanya na walitumikishwa kwa ukali. Swali langu ni hili: hivi unafikiri Farao alikuwa anafaidika na wana wa Israeli au hafaidiki nao? Au mateso aliyoyaachia kwa wana wa Israeli yalikuwa yanamfaidisha au hayamfaidishi? Kama inafikia wakati wanamjengea mji, miji ya kuwekea akiba, wanajenga majumba, wanafyatua matofali, wanafanya kazi za chokaa, wanalima, wanahangaika, wao wamekaa. Ilikuwa ni manufaa kwao. Yaani mfumo wa kuzimu uko hivi, mmoja ateseke, wao wafaidike. Kwa hiyo Israeli walipokuwa wanateseka, Farao amefaidika, amekaa. Na ndio maana Musa anapoinuka na kumwambia Farao, waachie watu wa Mungu wakamtumikie Mungu wao. Farao akipigwa kidogo anawaachia, alafu anafikiri sasa kama nimewaruhusu waondoke, nani atakayelima? Nani atakayefyatua matofali? Nani atakayefanya kazi ya kuua, kazi ya hatari, kazi ya chokaa? Nani atakayefanya? Anawaachia. Amen. Kwa hiyo alikuwa anafanya mateso ya Israeli kuwa faida, manufaa kwake, yalikuwa yanamnufaisha. Kwa hiyo ukishafikia hapa, adui kukuachia ni ngumu. Adui anaweza kafanya upite kwenye mateso ili wewe yeye anufaike. Kwa hiyo ndio maana nikasema nyuma ya mateso kuna mtu anayesababisha, na huyo anayesababisha ananufaika. Na kuna watu wako hapa, inawezekana kila wakifanya kazi, wakienda kufanya kazi mwezi mmoja, miezi miwili, wanafukuzwa. Wengine wanapata kazi hawapati. Ni kwamba wengine nyota zao zimeshikiliwa. Kuna mtu amekamata nyota yako, wewe unateseka, huna kazi.
Kuanzia mstari wa 12 utaona jinsi ambavyo Mungu anatengeneza utaratibu sasa wa kuwatoa wana wa Israeli kwenye ule mfumo mbaya, kuwatoa kwenye mateso. Ikatolewa sadaka, sadaka ya ukombozi. Ile sadaka ilipotolewa, Mungu akamwambia wana wa Israeli, hii sadaka utaratibu wake ni kumchinja mwana kondoo. Mwana kondoo ni Yesu Kristo. Yule mwana kondoo alikuwa ni Yesu Kristo. Damu yake utaingiza kwenye mimo ya milango, na baada ya hapo nitapiga usiku, nitapiga nchi yote ya Misri, kuanzia uzaliwa wa kwanza wa Farao. Sasa hapa nikashuka. Farao alikuwa na mtoto wake ambaye ni mzaliwa wa kwanza. Ukiendelea kusoma pale utaona hiyo 12 kuanzia mstari wa 12. Yule mtoto wake wa Farao, mtoto wa Farao alikuwa ni kama zezeta. Biblia inasema kuanzia mtoto wa kwanza wa Farao aliyeketi kwenye kiti cha enzi cha Farao. Ina maana aliketi kwenye kiti cha enzi cha Farao, aliketi kwenye kiti cha kifalme, lakini sio mfalme anayetawala ni Farao. Ina maana alimfanya huyu mtoto kuwa dondocha, achukue nafasi yake ya kutawala. Lakini Biblia inasema huyu mtoto ndiye ambaye ameketi kwenye kiti cha enzi. Ina maana kwa namna moja au nyingine ndio mfalme, lakini anayetawala sio yeye. Yeye kashachanganyikiwa zamani. Kuna mtu ametumia hila kumuingiza huyu mtoto kwenye mateso. Kwa sasa yule mtoto alikuwa ni kama sadaka ya Farao, na alikuwa ndo anampa kiburi Farao, na ndio maana Mungu alipoachilia pigo kwa yule mtoto wa Farao alipokufa, Farao ndo akawaachia wana wa Israeli, kwa sababu alijua nguvu yake imekwisha, agano lake limekufa. Kwa namna moja nyingine, yeye hana maisha tena, kwa sababu aliyekuwa anamtegemea kumfanikisha amekufa. Na ilipofikia hapo, ukiendelea kusoma utakuta Farao anawaendea wakina Musa usiku wakiwa wanalia, na Wamisri wote wanaenda wanamwambia Musa, ondokeni, tokeni kwenye nchi, nendeni mkamtumikie Mungu wenu. Kwa nini siku zote hizo mlikuwa mnakataa kutuachia? Kwa nini leo tuachie na wewe mwenyewe ndio unatupa ruhusa, hatujakuomba? Amen. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, ili adui yako akuachie, lazima upeleke vita juu yake, na hiyo vita ikalenge mahali anapotegemea. Ndicho kitu ninachotaka kuzungumza. Lazima tupige ufalme uliokushikilia, lakini tupige pale kwenye ikulu, kwenye kiti anachotegemea, kile anachokitegemea, tupeleke vita. Ukishapeleka haina haja ya kuombaomba. Yeye mwenyewe atasema sikufuatilii tena, sikushikilii tena, ndoa yako hiyo hapo. Amen. Nyota yako hiyo hapo, mchumba wako huyo hapo, mume wako huyo hapo. Lazima tuachiliwe, na ili tuachiliwe lazima tuwe na nguvu ya kupambana na kupeleka mahali ambapo panahusika. Naomba tusimame, muda wetu hautoshi. Haleluya. Kwa dakika chache, naomba mchungaji nipe ruhusa kwa dakika chache niombe na hawa watu. Huu mfumo unaotumika kwenye ulimwengu wa roho sio mfumo wa kawaida. Adui anaachilia mateso. Hivyo kweli unateseka, unaumwa, unaenda hospitalini, unapimwa, uonekani, ugonjwa uonekani, unateseka, kumbe kuna mtu hapo nyuma anasababisha mateso. Yaani kuna mtu hadi akikuona unalia, unaumia, ili kwake anafurahi. Lazima tumwambie Bwana ashughulike na maadui zetu. Haleluya. Funika macho, fuatisha maneno haya kwa ufupi. Sema, ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako, ninasikia neno lako ya kwamba nyuma ya mateso yangu kuna mtu anasababisha, kuna mtu anayeruhusu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, yeyote yule aliyesimama nyuma yangu kuleta taabu ili kunitaabisha, kuharibu ndoa, kuharibu biashara, kuharibu kazi, leo napeleka moto, Napelekea moto,